Mkufurahi? Sauti basi, sauti, sauti, sauti. Mmefurahi au mkufurahi? Tumefurahi. Watoto wazuri, wapigeni makofi walimu wale wanaowafundisha kwa. Hamjambo? Sasa mimi nina mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa ni kuhusu ninyi mnaosoma form 1, form 2, form 3, form 4, kwamba nchi yetu ya Tanzania itajengwa na nani? Na Watanzania wenyewe, si ndio? Ndio. Ili iweze kujengwa na Watanzania wenyewe inahitaji wataalamu, inahitaji madaktari. Ukienda hospitalini pale unamkuta mganga na kuhudumia, uongo kweli? Ukienda kwenye kiwanda utakuta mainjinia. Ukienda maeneo mbalimbali unakuta wataalamu, madaktari, mainjinia, wanauchumi, manesi, walimu. Hawa wote hawezi kuwa nesi, hawezi kuwa mwalimu, hawezi kuwa daktari mpaka apitie nini? Asome. Umenielewa? Ndio. Kwa lazima msome. Kwa hiyo ujumbe wangu wa kwanza kwenu, kama unataka kuijenga Tanzania, kama unataka kumuunga rais wetu wa awamu ya tano anayeipenda Tanzania, ameanzisha miradi mikubwa, ili umuunge mkono, soma kwa juhudi. Sema mkuu wa mkoa amesema sisi kumuunga rais kwa juhudi zake za kutufanya tusome bila kulipia malipo yoyote ni kusoma kwa juhudi zetu zote. Umesikia? Ndio. Ni kusoma kwa juhudi zenu zote. Wewe binti wa kike, mwambie baba mkuu wa mkoa amesema mimi ni shule tu mpaka nitakapokuwa nimemaliza chuo kikuu. Umesikia? Kwamba mkuu wa mkoa amesema hata mimi mtoto wa kike naweza kuwa mkuu wa mkoa, naweza kuwa daktari, naweza kuwa mbunge, naweza kuwa waziri. Umenielewa? Naweza kuwa mkuu wa wilaya. Yule pale dada yetu Mheshimiwa Vumilia Nyamoga, mkuu wenu wa wilaya, mnamuona? Ni mtoto aliyekuwa wa kike alisoma kama ninyi. Kwa hiyo inawezekana. Wewe uliyesema kazi, anza kwanza kusoma. Kwa huo ndio ujumbe wangu hapo. Usije mkabweteka akakudanganya mtu akakwambia njia fupi ya maisha ni hii. Hapana. Njia ya kwanza ni kupitia kwenye elimu. Elimu ukiipata ni dhahabu yako, ndio barabara. Umenielewa? Dhahabu yako ni elimu, barabara yako ni elimu, njia yako ya maisha ni elimu. Umenielewa? Elimu ndio msingi wa maisha. Ukitaka biashara lazima uwe umejua. Ukitaka kufanya shughuli yoyote ile lazima uwe na elimu. Ukitaka kufanya jambo lolote lile lazima uwe umesoma. Kwa hiyo someni, na Mheshimiwa Rais ameamua kuondoa malipo kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4 unasoma bure. Muungeni Mheshimiwa Rais kwa kusoma kwa juhudi. Hilo la kwanza. La pili, wanafunzi wote waliofaulu, nani afisa elimu wa wilaya? Wangapi hapa wanao